Mimi nimekaa sana, nimechoka. Sasa kunyoosha hichi kiuno eti we kisa umefika ninyanyuke haraka haraka, sitaki.
Mimi unajua nataka nikupe habari njema.
Habari njema zinatoka kwa Bwana tu.
Sasa Bwana, unajua Bwana anapenda kuwatumia watu.
Una habari njema yoyote? Umegeuka Zumaridi.
Ah ah.
Musa umegeuka Zumaridi.
Ngoja nikwambie kitu.
Zumaridi, hivi wewe unajua kama Zumaridi kakutana na Yesu?
Zumaridi yule si Mungu?
Au ushakuona wapi Mungu kwa mwenda azimu yule?
Zumaridi yule. Zumaridi yule Mungu.
Sauti lake bovu.
Zumaridi.
Na akatoka polisi yule mbwa.
Lazima atakatoka. Yule basi ana nguvu ya Mungu.
Ana nguvu yoyote mwe huyu.
Zumaridi.
Serikali inamwachia. Ndio maana mimi nakwambia ukweli. Kuna watu hatujapewa mamlaka kwa sababu mimi ningepewa mamlaka, Zumaridi nimempoteza. Kiboko ya wachawi nimempoteza. Shaba hadharani. Mimi sipendi mambo ya kijinga kabisa. Wizi wizi wa ajabu. Alafu Zumaridi wale watu wake kama misukule.
Hamna, yani ngoja nikwambie kuna watu Zumaridi ana power.
Hakuna, wanakwaza. Wanakwaza. Wewe uliona kuna klipu moja eti mwanae katoka India kusoma, afu eti Wahindi wanacheza songi. Wahindi wale wanaonekana Wasukuma kabisa, wale watu wa Mwanza.
Sasa unasikia? Unajua watu
Alafu watu wako kanisani au wale, ujue nyinyi tunaweza tukawa tunashindwa kuelewa. Inawezekana Zumaridi ana biashara zake. Wale wafanyakazi wake sisi hatujui, tunajua waumini.
hapana, yule pale ni mtu ambaye mwenye neno, ana power.
Neno gani?
Yule yuko na Mungu.
I'm very stupid and very foolish.
Na Mungu kamnyima kila kitu, kamnyima sauti, kamnyima sura, kamnyima kutembea, kamnyima kucheza. Yule sijui kapewa nini, labda mwili.
Kampa hela, hela, hela.
Ah, hela, ngoja nikwambie, hata Yesu alikataa kuhusu swala la hela.
Unajua Mungu hawezi kunyima, Mungu hawezi kunyima vyote.
Aliulizwa na wanafunzi wake walivyomletea ile nini chapa ya pesa, pesa yenye chapa ya Kaisari.
Mm. Mm.
Akaulizwa, e Bwana, tumwamini nani kati ya huyo Mungu wako ama Kaisari? Kwa sababu watu walikuwa ili wafanye matumizi lazima watumie pesa, sio neno.
Mm. Mm.
Yesu aliwajibu vipi? Mpeni Mungu yaliyo ya Mungu, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari.
Kabisa. Mm.
Kwa kwenye swala la pesa Mungu hahusiki. Ni ujanja ujanja wako.
Sasa umeona, sasa umeona hayo vitu vyetu vitu hivyo maandiko haya ndio ambayo Zumaridi anatumia.
Ah, tumie wapi? Hamna lolote bwana.
Zumaridi ana nani?
Hamna lolote.
Sema yote kwa yote, mimi nataka nije kukomboa huu mtaa. Unajua huu mtaa wetu ya na asilimia kubwa,
Taga? Ukombozi kwamba unataka uwe kiongozi?
simaanishi mimi ni kiongozi, mimi sina shobo na madaraka.
Sio shobo, ufanani kuwa kiongozi.
Japo wewe unaweza kusema hivyo, japo uongozi unanitaka
Uongozi gani unataka Musa?
mimi uongozi unanitaka. Ndio maana mtu mwingine naweza nikaota ndoto, naweza nikaota naoteshwa ndoto.
Uongozi gani ndio? Unajua inawezekana uongozi kumbe uongozi wa kuwa baba.
Mimi naoteshwa ndoto nzito sana. Nikija kuwasimulia watu wangu hizo ndoto, wangenipa uongozi mkubwa sana. Sema tu sitaki. Siwezi kuwasimulia. Naambia tu Mungu, naomba katika hilo, naomba tu niziwe niache. Sitaki kabisa.
Yaani wewe unataka uwe kiongozi.
Yaani mimi tena niwe kiongozi kabisa.
Unajua kiongozi wetu huyu mwehu.
Huyo hafai kabisa.
Kiongozi wetu huyu mwehu. Yaani mimi huwa
Mtaani mtu kiongozi wa mtaa unashinda hata kujenga kuweka matope pale, kuwaambia vijana waweke hata mawe hata changalawe.
Sio matope. Tulikuwa kwenye sera nzuri tu za barabara ya lami za mitaa, na kila mtaa kukaa kumewekwa lami. Wenzetu kule Yombo wanayo. Ukienda kule mpaka nini kule hospitali ya wapi Malawi kule lami ipo.
Malawi kule kote.
Ukija huku njia ya Ukonga huku kote kule lami ipo. Lami tumekosa sisi.
Sasa
Sisi peke yetu ndo hatuna lami.
umeona kama
Hatuna taa za barabarani, alafu wale watu wapo wanatuangalia wanashindwa kufanya kitu chochote.
kiongozi wetu wa mtaa hafai. Sasa mimi hapa ni sawa na uwezo wa kubadilisha, lakini mi kwa sababu uongozi sitaki.
Wewe ufanani kuwa kiongozi.
Yaani mwenyewe uongozi siutaki.
Unajua yule alipita kwa sababu ya msukumo wa watu. Ndio maana akapita msukumo. Kwa sababu labda nikwambie kitu kimoja. Uongozi ulivyo kipindi kile, si ndio watu walikuwa wataki chama hiki chama kikuu, chama cha nchi.
Chama
Watu walikuwa wanaona pale hata likiwekwa jiwe ndio pale unamwona yule jua alikuwa dereva bodaboda. Watu wakamchagua hivyo hivyo kwa sababu tu yule mwingine aliyekuwa kasoma, yule alikuwa anagombania CCM. Kwa hiyo kafikia stage watu wakasema chochote kitakachokuwa CCM hatukitaki, tunataka chama kingine.
Hatukutaki.
Kwa hiyo ndo wauni hivi wakapitishwa. Na ndio maana nakwambia umeona sasa hivi watu wana akili.
Ndio.
Kuna sera ya no reform no election, lakini bado watu ndani ya no reform no election wanaangalia ukiachana na kususia uchaguzi kuna nini kingine tunaweza tukakifanya.
No election.
Sijui unanielewa?
Kwa michakato iko mingi, vijana wenye akili wako wengi, ila wewe ufananii.
Mimi sio kwamba sifananii.
Wewe ufananii.
Mimi sitaki uloo wa madaraka.
Uongozi sio muonekano.
Mimi sitaki uloo wa madaraka.
Uongozi ni vision. Uongozi ni uthubutu. Uongozi ni uwajibikaji.
Sasa hivi vitu vyote viko ndani yao.
We vitu hivyo una Musa, una hata mara moja.
Nanga
Yaani ungekuwa kiongozi mzuri, kwanza ungeweza kuisimamia timu yako ya Buza. Buza wako wanacheza Ndondo Cup. Hata siku moja hujawahi kuhamasisha kwa A wala B. Hata mara moja hujawahi kuwapelekea hata glucose. Hata mara moja hujawahi kuwapelekea hata soksi. Wewe huwezi kuwa kiongozi. Kiongozi ni yule anayejitolea jasho na damu kwa ajili ya watu wake.
nimemwachia Yes analifanyia ile kazi swala.
Umeona? Umeona sasa?
Na sio kwamba yeye hajui au sio kwamba taarifa zangu hazipo.
Umeona sasa? Ah.
Yule mwakilishi.
Yaani wewe bwana, wewe bwana.
Sawa, yule mwakilishi.
Bwana, mimi nikwambie ukweli tu, wewe na kiongozi aliyekuwepo hapa sio kwamba mfanani, mnafanana na wewe hufai kuwa kiongozi.
Bwana.
Sisi tunajua nani anafaa kuwa kiongozi. Sisi tunajua.
Mimi kwa mfano.
Kwa sababu huyu toka aje, takataka unalipa 3,000, watu hawaji kuchukua, sungusungu unalipa 3,000, hawana wanachokilinda. Mimi usiku hapa naona kabisa kuna kibabu anatembea na bakola hii. Yule babu mimi mwenyewe nikisema nikasirika anipigi. Yaani nikisema tu nimekasirika anipigi.
Sasa umeona mimi hapa, mfano kama mimi nikikabidhiwa huu mtaa,
Sungusungu anakuwa 7,000.
kwanza wanakuwa Suma JKT wale.
Hey, muongo.
Kwa sababu
Muongo bana wewe, wewe muongo.
unawafungulia ofisi.
Muongo baba, Suma JKT waje walinde mitaa, uongo baba.
Unajua wale unafanyaje?
Wasilinde makampuni, uongo.
Unajua wale wanafanyaje?
Suma wawezi wakaja mtaani wakaanza kulinda eti nyie mmelala wawalinde. Kwanza mtakula viboko, wale wanajeshi ujue.
Sawa. Sasa wale unawatengenezea mazingira haya, unawatengenezea mazingira hivi, sawa?
Mtakula viboko.
Unakwenda kujenga ofisi kubwa ambayo ya Suma ya mtaa, si ndio?
Ya nini? Ambayo utakuwa unawalipaje wewe? Wewe unajua mshahara wa Suma?
Huu mtaa unajua unaingiza shilingi ngapi?
Na kuuliza mshahara wa Suma unaujua?
Ngoja.
Ehe.
Kwa mfano, wewe hapo kwa siku unachangia kodi shilingi 500.
Eh. Ehe.
Sawa?
Eh.
Wewe kwa peke yako.
Eh.
Huu mtaa una watu sio chini ya 200,000.
Ehe.
Sijui umeelewa?
Ehe.
Kama sio 200,000, 82,000, 272,000.
Ehe.
Sawa? Wote hao waingize 500 kwa siku. Kwa mwezi
Hakuna mwananchi anayeweza kutoa hiyo jelojelo kwa siku. Kwa nini mtu atoe jelojelo kwa siku? Kwa nini?
hii jelo jelo mimi nitatengeneza mazingira mazuri ya kuichukua.
Hakuna mazingira. Wewe sikiliza, huo mradi wako kwanza lipa kodi. Ah, nimekumbuka.
Alafu muona kama pale.
Kwanza kodi. Kabla hujaanza na jelojelo, kodi. Lipa kodi.
Hapa
Lipa kodi kwanza.
tunazungumzia maendeleo.
Ndio maana na mimi nakwambiaje, kabla hatujaenda mbali, hatujafanya chochote, lipia kodi.
Kwa kodi nadaiwa.
Kodi. Ehe, ukishalipa kodi hivyo vitu vingine vyote vinaendelea.
Najua.
Kwanza kodi.
Mimi unajua mimi nilichokuwa nataka nizungumze.
We baba, sasa hapo tunakuwa tunapishana sasa. Hapo tutakuwa tunapishana, hapo tutakuwa tunafanya vitu vya ajabu, vitu vya kijinga, vitu ambavyo hata mimi mwenyewe sipendi. Wewe uwezo ukakaa unataka uongozi, uongozi gani? Wewe huna uwezo wa kuongoza chochote. Watu walikosea kumchagua kiongozi yule kwa miemko.
Mi
Wewe unachokitafuta iko ni miemko, na hakuna mtu yoyote anayeweza kukupa wewe uongozi. Mimi nilikuwa nimelala, sitaki hizo stori zako. Lipa kodi kwanza Musa, akuja kuhama bure.
hata hivyo.
Ufai kuwa kiongozi Musa.